Video mpya ya Nitongoze ambayo Rayvanny amemshirikisha Diamond Platnumz ikiwa na siku moja mpaka sasa hivi ina takriban views 540,000, na kuna watu ambao walisema video hii inaenda kuvunja rekodi baada ya maandalizi yake kuwa makubwa sana, vile ambapo Rayvanny amechelewesha kutoa video hii, lakini vile ambavyo pia alikuwa akiposti promo za video ya Nitongoze, lakini so far mpaka sasa hivi tunavyozungumzia kwenye platform zote ambako video hii inapatikana, na of course ni YouTube ambako haijafikisha milioni ndani ya siku moja. Mpaka sasa hivi ina nusu milioni, 540,000 sio mchezo. Lakini watu wanasema kwamba sio namba za Rayvanny hizi, wala sio kawaida kwa Rayvanny kufikisha namba hizi, na hasa ukizingatia ukubwa wa video ya Nitongoze na video ambayo maajabu yake tunayaona. Yani ukizungumzia one of the best videos kwa sasa hivi, huwezi kuacha kuitaja hii Nitongoze ya Rayvanny ambapo amemshirikisha Diamond Platnumz. Na nadhani kinachosubiriwa na wengi ni kuona kama video hii itafika mpaka pale number 1 on trending. Je, itafika ama ndo mwisho wake hapo imeishia hapo ambako ipo? Na ikumbukwe pia Diamond Platnumz yuko number 1 on trending mpaka tunapozungumza muda huu, ikiwepo pale nyimbo yake ya Yatapita. Na actually Yatapita nayo ikiwa na siku tatu bado haijafikisha views la milioni 1. Mpaka sasa hivi tunazungumza ina takriban views 700,000 na kuendelea. Lakini all in all, what is the best way ni video hii ambavyo imeshutiwa, video ya Nitongoze. Na kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba hivi Rayvanny umeshutia wapi video hii? Mbona kama mahakamani fulani hivi, na maana umetoa hela umekuachia venue umefanya video yako ama imekuwa ni nini? Jaribu kufuatilia scenes tofauti tofauti za video ya Nitongoze na jaribu kuangalia kila ambacho kinafanyika na director Ivan kutoka kwenye video hii. Angalia comment za watu. Kuna mmoja ameandika kwamba when Rayvanny and Diamond collaborates, we knows it's already a hit. Lakini ukijaribu kuangalia chemistry pia ya Rayvanny na Diamond Platnumz ni kali sana. Na kama unakubali hiki ambacho nakwambia, pia unaweza kuona baadhi ya shots ambazo Diamond yuko na Rayvanny ni unyama ambao so mchezo. Na kuna mmoja ameandika kwamba I love seeing them collaborating despite of everything happened, lakini mimi napenda kuwaona wakiwa wanashirikiana Rayvanny na Diamond Platnumz. Nani ameona video hii ni kubwa kuliko audio? Yes, of course, video ni kubwa kuliko audio kwa sababu pia video pia ina content na details nyingi kuliko vile ambavyo tunasikia kwenye audio. Yani audio imekuja kuelezewa kwenye mfumo wa picha na video, ndo kila ambacho tunakiona kwenye video ya Nitongoze. Na kuna mmoja ameandika kwamba nipe love, Diamond Platnumz na Rayvanny hawajawahi kuwa na baya. Angalia ukubwa wa video hii. Mimi nilijua kwamba video hii huenda ingeenda kushutiwa nje, lakini all in all, angalia, huwezi amini hiyo yote inaweza kukuta ni Tanzania, alafu video ni kali kiasi hicho. Tujue kwamba kiasi gani ambacho kimetumika kwa ajili ya kushuti hii video ya Nitongoze. Kuna mmoja ameandika kwamba their collab never disappoints, have got power to international level. Rayvanny is already international, hatuwezi kumfananisha na msanii mwingine tofauti na Diamond Platnumz kwa sababu pia mafanikio yake kimziki ni makubwa sana. Kuna mmoja ameandika kwamba I wish these two champions could work together forever and we all representing Tanzanian Bongo Flavor. Kolabo kali, lakini kila ambacho kimenifurahisha kwenye video ndo kila ambacho mimi nilikuwa nategemea kukiona. All in all, congratulations to Diamond Platnumz and Rayvanny. Hakika sisi tunaipeleka hii nyimbo mpaka na bado on trending. Lakini Rayvanny utaweza kumtoa Diamond hapo juu? Swali ndo lililobaki. Lakini kila ambacho kinazungumzwa kwamba WCB ndo wale ambao wame take over kwenye YouTube platform ni kweli. Ukijaribu kuangalia Diamond, Rayvanny, Harmonize, Zuchu, Mbosso, Lava Lava, yote ikiwa ni familia ambayo imepita kwenye mikono ya WCB, wengine bado hawapo WCB na wengine inafahamika kabisa kwamba wametoka, akiwemo Harmonize na Rayvanny. Unaweza kuona vile ambavyo kazi zao zikitolewa kwenye digital platform wanafanya vizuri sana kuliko wasanii wengine wote. Na ukijaribu kuangalia pia kila ambacho anakifanya Rayvanny hakitushtui, lakini watu wanajiuliza kwa nini this time around 2023 kama namba zinapungua. Rayvanny kweli siku moja umeshindwa kufikisha views milioni 1 kwa ukubwa wa video ya Nitongoze? Ni masuala ambayo pia Rayvanny itabidi aje kutujibu. Mimi naitwa Chance TZM Mr. OG, asante kwa muda wako. See you next time. Bye bye.